Ngoma inaanzia katikati la jiji la Lagos, Nigeria. Kuna huyu dada anaitwa Laura. Ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mlokole. Anaishi na dada yake ambaye anaitwa Idia. Yeye kazi yake kubwa hapa mjini ni kufanya kazi uchumi aliojaliwa na Mungu. Na maanisha yeye ni dada poa. Na muda mwingi anamlazimisha ndugu yake ambaye ni Laura kuingia kwenye hizi kazi. Ila Laura hataki hata kuzisikia. Anasema yeye ni hekalu la Bwana, hawezi kufanya hizo kazi za kujiuza. Anaamini kwamba kuna siku Mungu atampa kazi. Huku upande wa pili tunakutana na huyu mchizi anaitwa Ini. Huyu mchizi kazi yake kubwa ni kuchukua mademu club na kupiga unyama na kusepa. Hapo huyo demu kashamla unyama usiku, na asubuhi demu anajifanya kumwandalia kifungu la kinywa Ini. Na ukizingatia mshikaji hapendi kabisa kula chakula alichopika dada poa. Demu anasema mimi club sikwenda kujiuza, nilikwenda kupunguza stress zangu tu kichwani. Ila mchizi haelewi kabisa, akamchukua mputa mputa na kumfukuza mle ndani. Huyu Ini anaishi na mama yake ambaye anaitwa Mrs. Imo, alafu anamsupport kabisa mwanao anachokifanya. Anamwambia awache zetu mabinti wa mjini, kisha akitaka kuoa ataenda kumtafuta demu kijijini huko ambaye bado uteuto upo. Huku upande wa pili kwa Laura na Idia, bado Idia anamlazimisha Laura kuweza kwenda kujiuza, ila Laura anakuwa mgumu sana kuelewa. Kuna siku anaekti kama anaumwa ili mradi tu asiende kwenda kujiuza. Leo hii akamtoa mputa mputa ili akavae watoke waende kazini, ila Laura hajazoea kabisa kuvaa viguo vifupi, ila Idia anamlazimisha, kisha wanaenda kwenye klabu moja hivi. Huku kwenye klabu yupo Ini na mshikaji wake ambaye ni Michael. Idia anajipitisha pale au ni kama pana wateja. Ini akamshika nyashi Idia. Idia akaona huyu ndo mteja, kumbe Ini anamzingua tu Idia. Idia akaamaki pale akamkaba Ini. Ini akajifanya kama anataka kutoa hela ili amlipe Idia. Ini alipoona upenyo akatoka mbio. Michael kabida amfuate, akamnasihi sana mshikaji wake kwamba awaheshimu wanawake, sio kila malaya anapenda kujiuza na alafu hujui atakusaidia nani. Ila Ini hajaelewa kabisa, anaona malaya ni malaya tu, hawezi kuwa mstaarabu hata siku moja. Michael kabida asepe zake tu pale, na Ini naye kabida ingie kwenye ndinga asepe pale. Laura na Idia baada ya kukosa mteja klabu ikabidi watinge kwenye maeneo ya Sinza. Washikaji wakawa wanakuja kujichagulia pale. Akaja mchizi mmoja hivi akamkubali Laura, ila Laura anaogopa kishenzi, kozi hiyo si mchezo yake kabisa. Basi mteja akapata na bei pale, kisha akamchukua Laura akamuingiza kwenye gari akasipa naye. Samjini njiani Laura akaomba gari simame, akashuka kwenye gari. Mchizi akataka kumlazimisha Laura, akasema atamuitia kelele za mwizi, kabila mwache tu Laura asipe zake. Huku upande wa pili kuna gari imesimama hapa, ikamshusha mtu bera ubera, kisha ikang'oa ikasepa. Mchizi akaomba msaada pale kwenye barabara hiyo hiyo ndo anapita Laura. Laura akamuona pale mchizi, kabida afike pale ambebe, kisha akampeleka hospitali. Kufika naye hospitali, Ida akapata taarifa akaja, ikabidi amuulize kimetokea nini. Baada ya ule mteja wa kwanza alionichukua kwenye gari, basi nikapata mteja mwingine ila wamempiga na kumpiga kisha akamkimbia. Kwa hiyo ulikuwa naye kwenye gari? Ndiyo. Basi Idi akaamini, lakini yote hayo ni uongo, maana Laura anamjua dada yake. Angemwambia ukweli pasingetosha kabisa. Idi akumwangalia akamkumbuka mchizi kama aliona naye kule klabu, akamzingua sana tu. Basi ikabidi wakae pale mpaka ataposhtuka. Huku upande wa pili kwa Mrs. Imo anampigia mtu simu kumuuliza kuhusu mwanawe, maana ni siku ya tatu sasa hajampata. Mwanzo alizani kasafiri kikazi, ila akagundua kama simu yake haipatikani kabisa. Huko hospitali mchizi bado hajashtuka, wakawa wanapiga stori zao pale. Ida anamdai Laura pesa yule mshikaji aliombeba na gari. Laura anasema nilizani amekupa weye. Mchizi akashtuka pale, kisha akarudi tena kulala. Ikabidi wakamwita daktari. Kufika daktari, Laura akaanza kuelezea tukio lilivyokuwa pale, lakini ni la kutunga, maana pale pana dada yake akisema ukweli hawezi kumuelewa hata kidogo. Daktari ikabidi amuulize mgonjwa kama anakumbuka chochote kile. Ini ikawa hakumbuki chochote kile, hata jina lake pia halikumbuki. Daktari ikabidi amwambie kwamba kutokana na kile kilichotokea mgonjwa kapata ugonjwa unaitwa traumatic amnesia, kwa hiyo hakumbuki kitu chochote kile, ila anaweza kurudisha kumbukumbu zake kidogo kidogo kama atakuwa anatumia dawa, ila hizo dawa ni bei ghali sana. Ikabidi waangaliane tu pale, hatukuonesha kama amekubaliana ama vipi, ila tukaonesha wanarudi nyumbani na Ini, na kwa sasa wataishi naye pale mpaka atapokurudisha kumbukumbu zake. Ila Idi hakupenda kabisa mchizi kuishi naye pale, ila hana budi tu, kwa sababu Laura alimwomba sana dadake akubali mchizi aweze kuishi naye. Basi bwana mchizi akaendelea kupatiwa matibabu na Laura kidogo kidogo, na inavyoonekana dawa aliweza kununua pale, na Idi ndio akatoa pesa yake. Idi ikabidi amwambie Laura kwamba anyanyuke akavaa uende kufanya kazi. Ni kazi gani hiyo kama na mimi naweza kukusaidieni, maana mimi ni mwanamume na nina nguvu pia. Idi alicheka sana pale. Laura, huyo babysitter wako sijampenda kabisa. Mimi naenda kutafuna huko na wanaume alafu nakuja kukulisheni, sijapenda kabisa. Ida akachimba mikwala pale kisha akajichenga. Kwani mnafanya kazi gani? Au mnafanya kazi kwenye duka la mapambo? Naweza kukuelekezeni kama mnafanya kazi hiyo, huwezi kabisa kutuelewa. Mchizi akaachwa kwenye mataa pale, asijue ni kazi gani ambao hawa mabinti wanafanya. Baada ya siku nyingi kupita, mchizi akakasharikava tayari. Mara anakuja Aida wangu wangu, Ametoka kufurushwa na mapolisi huko nje. Wenzake walikuwa tayari wameshabeba kwenye ndinga, ila yeye ameweza kukimbia salama. Laura akasema tulikuwa tunataka tutoke ili tuone kama kuna watu wanamjua ili kuweza kumfikisha kwao, ila Idi akakataa wale kutoka, maana kuna mapolisi bado wako nje. Basi kama nini kufuata wewe kesho ukitoka. Idi akakubali lile wazo, ila moyo wa Laura haukumwamini dada yake kabisa. Akajaribu kulizuia lile jambo ila halikusaidia. Siku ya pili akatoka Idi na Ini na wakaenda kwenye ile klabu aliyokutana naye siku ya mwanzo. Kufika kule mchizi hakujulikana kabisa. Idi akataka kama amtangazi kwenye mitandao, ila Ini akakataa lile wazo kwa kuhofia wale majambazi wakaja kujua yupo hai wakamuua mazima. Ikabidi Idi amwambia msubiri pale, yeye ataenda kutafuta watu watakomjua. Mchizi kabidi asubiri pale, unaambiwa alichoma mahindi sana pale. Idi hakutokea tena pale. Ikabidi Ini akaulize counter, akaambua kama ametoka kwa mlango wa nyuma zamani tu. Basi una japo buku hapo nikapata nauli ya kurudi nyumbani, maana hapa nilipo sina hata mia, pecha lolo tu. Demu akasema mimi nina jero tu, itakusaidia hiyo hiyo. Mchizi kabidi aichukue tu ile jero. Huku magetoni Idi akarudi. Laura ikabidi amuulize Idi yupo wapi mchizi, nimemwacha tu huko klabu. Basi Laura akalalamikia sana dada yake kwamba hana utu kabisa. Huku kwa mchizi anahangaika sana kutafuta njia kufika kule kwa kina Laura. Huku Laura anataka atoke akamtafute mchizi, ila Aida akasimama mlangoni na kumwambia hatoki mtu humu ndani. Hawajakaa sawa, mlango ukagongwa. Kuangalia hivi mchizi kabahatisha njia mpaka kafika. Laura akamkumbatia kwa furaha pale. Kumbe Laura alimpa address mchizi, maana alijua hili litatokea. Kwa hiyo kama ikitokezea kapotea basi aulize aletwe. Ndio mchizi akaweza kurudi nyumbani. Basi Laura ikabidi amtulize mchizi pale aende kuchukua maji. Sasa kuna hii siku mchizi kalala. Laura akawa anamwangalia mchizi sana, ila kushtuka Laura akajifanya kama anashughulikia mambo yake mengine. Ila Ini akamwambia mimi mwenyewe mbona nakupenda kitambo tu. Na hapo ndo akaanza mahusiano rasmi kati ya Ini na Laura, na ukaribu wao ukawa mkubwa sana kati ya Ini na Laura, mapenzi moto moto yani. Na kuna hii siku mchizi akataka kujua kazi ambayo Ida anafanya. Laura alikaa kimya kama katiwa maji. Ini akajua tu ni kazi gani ambao wanafanya, ndio maana wanaficha. Akamwomba Laura kama amwahidi kama yeye hatofanya hiyo kazi. Laura akakubali kama hatofanya hiyo kazi. Basi hiyo siku haikupita akaja Ida akamlazimisha sana Laura uende kujiuza, kama sio hivyo ahame humu ndani yeye na bwana wake. Pakatokea mzozo sana mle ndani. Mwisho Laura ikabidi akubali tu kuweza kuondoka. Akaenda kubadilisha nguo. Mchizi ikabidi amzuie Laura ila hakuwa na nguvu, ikabidi Laura tu aende tu. Mchizi akahuzunika sana mle ndani. Basi usiku usingizi haujaja, anachungulia tu dirishani kuona kama Laura atarudi. Laura akarudi mapema kabla hata ya Idia. Laura akataka kumwambia kitu mchizi, ila kabla ya kumwambia Idia akaja. Akamwambia naona umejaribu kukupigia simu sijakupata, nilikuwa busy na mteja. Mchizi akaona tayari huyu demu kashaliwa, ikabidi asepe tu pale. Na Laura akatoa hela na kumpa dada yake, japokuwa ni kidogo sana. Na leo hii pia demu akaga kwenda zake kazini. Mchizi akatamani kumzuia lakini hakuweza. Demu akaenda zake kazini, ila akarudi mapema kama kawaida yake na kumkuta mchizi hajalala bado pumacho. Mchizi akataka kulalamika pale, lakini demu akampiga busu zito na kikanuka mle ndani. Baada ya unyama kujipa, Laura akataka kumwambia kitu Ini, ila pia hakuweza kumwambia maana Idi alikuwa kashafika tayari. Ikabidi Ini aende kumfungulia mlango wa Idi. Mbona umechelewa kufungua mlango? Nilikuwa nimelala, ni saa 11 sasa hivi. Na Laura je, itakuwa ikalala ndani? Idi hakushtuka kama hawa watu wametoka sasa hivi kukinukisha. Basi bwana, mpenzi moto moto mubashara, wanabibishana tu barabarani. Kuna paparazi mmoja akawapiga picha hawa washikaji bila wenyewe kujijua. Baada ya kufika mbali ndio yule paparazi akatoka pale, akawa anampigia mtu simu, hatujui anampigia nani. Sasa usiku ulipofika, Laura anataka kutoka, mchizi akawa anamzuia, ukitoka na kuapia kwa Mungu siwezi kukusamehe kabisa. Laura akageuka, nini? Kabla kusema chochote simu ikaita, ikabidi Laura asepe tu pale. Ini akaenda kuvaa shati ila amfuatilie, ila anatoka nje kuna ndinga ikampitia pale mbele, akashuka mamake Ini. Ini akamkumbuka kama yule ni mama yake, wakakumbatiana pale, ikabidi apande ndinga wasepe. Ini ikabidi amhadisie kila kitu mama yake kilichotokea. Mama yake akashukuru tu kwa mwanae yupo salama. Huku Idia anatembea njiani, mara akapata ujumbe kutoka Insta kama mchizi anatafutwa akapotea. Jina lake anaitwa Ini Abasi Imo. Huku nyumbani Laura karudi, akaanza kumtafuta mchizi vyumba vyote hakumuona. Ikabidi atulie tu hapa sebleni. Akaja Idia na kumuonesha lile tangazo. Laura aliwaka sana pale kama mchizi kamwacha kwa sababu ya dada yake, kwa kuweza kumlazimisha kujiuza wakati yeye mwenyewe hayuko tayari kabisa. Ila Idia hawazi kabisa, ndo kwanza ananyanyuka nenda zake kulala. Basi Laura akawa na wasiwasi sana, akapata namba za Ini huko mjini Insta, akamtumia SMS kama yupo salama. Mchizi akajibu yupo poa tu na yupo kwao. Basi Laura ikabidi ampigie simu, mchizi akaweza kupokea. Basi Laura akajaribu kumuelezea kinachoendelea, ila mchizi hakutaka kumsikiliza na akakata simu. Laura aliumia sana pale. Mida kidogo akaja Idi, ikawa kama kawaida yake kumfokea Laura atoke ende akajiuze. Safari hii Laura hakukubali kabisa kupelekeshwa na dada yake, akatoa povu lake na kusafisha moyo wake kwa kusema yote ambayo alitamani Dada yake mpaka Ida likamshuka pale, kisha akasepa mle ndani. Basi bwana, baada ya siku nyingi kuweza kupita, mchizi akaleta shukrani kwa kusaidiwa na akawapa cheki ya milioni 10 naira. Ida akaipokea kwa bashasha na furaha pale, ila Laura hakutaka kabisa kuipokea ile hela na akatamani irudishwe, ila Ida akasema ugomvi wenu ni wenu, msishirikishe pesa yangu. Na Ina hakutaka kabisa kumsikiliza Laura, akasepa. Mida kidogo home, mchizi akatembelewa mshikaji wake Michael, akampa pole sana kwa alomkuta, maana alipelekwa gerezani na mamake Ini baada ya kusikia Ini kapotea, na mtu wa mwisho aliokuwa naye alikuwa ni mshikaji wake. Michael akasafisha roho yake kabisa, kozi Ini katoka naye mbali na mtu yeyote angezania hivyo hivyo ambavyo mamake Ini alizania. Huku upande wa pili Laura kashika mimba. Ida akamlaumu sana pale, kisha akataka ifyetuliwe tu ile mimba. Laura akakataa akasema namjua baba yake, baba yake ni Ini. Basi Ida akashangaa pale, ikabidi ampe mkasa mzima ilivyokuwa, kwamba walipokuwa wanatoka kujiuza siku moja akakutana na mchizi njiani. Basi yule mchizi akamsikiliza matatizo yake Laura na akamwelewa kabisa. Ikabidi ampe kazi Laura kwenye baa fulani hivi, na ikawa kila siku anakwenda kumchukua kwa kisingizio cha kumnunua. Ida akahuzunika sana kwa yote aliyomfanyia ndugu yake, akamwahidi kwamba watampata baba wa hiyo mimba. Basi bwana, Laura akamtafuta Michael akamwelezea kwa undani kabisa. Michael akamuelewa na kumpa address ya mchizi. Ida ikabidi aende na Laura kwenye maeneo ya Masaki kumfuata mchizi. Kufika kule akakutana na mlinzi akagoma kuwaingiza ndani, ila mama yake Ina alikuwepo pale karibu. Ikabidi atoka akawasikilize. Basi bwana akajielezea kama Laura na mimba ya Ini. Mama yake akatolea mbovu sana pale na kuita malaya kama watu wachovechovyo kwa nje, alafu mimba wampe mwanawe. Mara akaja Ini na yeye akawa shirika moja na mama yake, wakaatimua pale ndani. Laura unaambiwa aligoma kabisa kutoka, ikabidi akae nje pale mpaka usiku. Laura akalala nje, moyo wa mchizi ukawa mgumu, akamruhusu tu kuingia ndani, akampeleka chumbani, hakutaka hata kumsikiliza. Basi bwana, Laura akakaa mle ndani, na kuna hii siku akawa anataka kumwandalia chai mchizi. Mamake Ini akaja akatoa povu lake pale. Basi Laura akaondoka kwa hasira pale. Ini hakupenda kabisa pale. Mimi nakulinda mwanangu, asije kutilia sumu hawa malaya. Kama kunitilia sumu mama, ungenitilia kipindi kile nakaa nao nilipopoteza fahamu. Kufanya fia kabisa mama. Ikabidi atoke amfuate Laura. Kufika kule akamkuta Laura anachukua kilicho chake ili asepe. Mchizi akajaribu kumzuia pale, ndo hapo akampa nafasi Laura ajielezee. Laura akasema kila kitu na mchizi akamwamini Laura. Mbona mumekaa karibu? Alipaswa akashaondoka humu ndani, haendi popote. Unanitania, nampenda mama na kanibebea mwanangu, siwezi kukubaliana na hilo. Mchizi kabidi asimame. Ukiwa unanipenda na unanijali, basi inabidi ulikubali, unatakiwa uheshimu maamuzi yangu. Mama likamshuka pale, ikabidi asepe. Baada ya miezi kadhaa mbele, Ini na Laura wana furaha sana, na mama naye akaja kukubali tu wawe pamoja japo kishingo upande. Na hapo hapo akaja Ida na Michael na familia nzima ikawa imetimia. Na hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuitwa One Heart at a Time. Full movie utaipata kwenye channel ya Uchena Mbonabo, link iko kwenye description hapo. Kuna muda watu wanafanya mambo ambayo hawatamani kuyafanya, ila kwa ugumu wa maisha wanabidi kuweza kuyafanya, ima kwa ajili ya pesa ama kwa jambo lolote lile. Na usimdharau kwa sababu yeye anafanya vile, ukamshusha hadhi ambayo yeye yupo, itakuwa umemkosea sana, maana hujui nani atakusaidia kesho. Tupia maoni yako, umejifunza nini hapo kwenye hii movie? Mimi hapa ni mtupu kabisa, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Changabau Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutani notification bell ili kuwa kwanza kupata movie zetu kila siku pale tu tunapozidondosha. Asante sana na bye.